Msanii wa Bongo Flava Rayvanny afunguka kuipenda gari iitwayo Rolls Royce ambayo ameiagizia kwa sasa yenye rangi nyeupe, na pia amesema siri yake kuwa anapenda sana rangi nyeupe kwani aina ya gari zote alizonazo ni nyeupe. Msanii huyo akiwa kwenye interview na media ya Wasafi ametoa sababu ya kuipenda rangi hiyo, huku akisema kuwa rangi nyeupe kwake ni moja ya kitu kinachomtuliza akili yake. Kadhalika ameelezea kuhusu kutumia kwake vipande vifupi vya Mwamposa, huku akielezea kuwa ni inspire, kwani nyimbo aliyoingizia maneno hayo ilikuwa ni ya kumshukuru Mungu. Vilevile alisema hajawahi kuwa na mazoea na mfalme wa music Ali Kiba, lakini alifanya naye kolabo na licha ya kutokuwa na mazoea naye, ila wana chemistry nzuri wanapokutana. Vilevile anapenda kusikiliza nyimbo zake mwanamuziki huyo, kwani alisema mwanamuziki huyo ni mwanamuziki ambaye anamvutia. Pia alidokezea kidogo kuhusu klipu zinazosambaa mtandaoni kuwa alikataliwa mkono wake na aliyewahi kuwa bosi wake Diamond Platnumz, na kusema kuwa Diamond Platnumz alikuja kwenye meza aliyokaa yeye na kumsalimu kwanza, kisha akasalimu vijana wengine. Kadhalika amefunguka kuwa ngoma yake ya Oh Mama Tetema aliyofanya na Maluma iliingiza mkwanja mzuri tofauti na nyingine. Pia hata video yake ya Oh Mama Tetema akishirikiana na Nora Fatehi ilifanywa shooting na director wa Shah Rukh Khan.
Rolls Royce nyeupe, au sio bana?
Oh yeah.
Tumeona ukaandika another one.
Oh yeah.
Ni gari ambayo ulikuwa na ndoto nayo, like umeiagiza, umechukua pa.
Yeah, ni gari ambayo nilikuwa na tamani kuendesha. Napenda sana Ghost, so I was like, okay, nataka niwe na Rolls Royce Ghost.
Yeah.
Yeah, so nikadondosha hapo.
Oh yeah.
Yeah.
Na kwa nini unapenda sana rangi nyeupe? Cause una V8 Land Cruiser nyeupe, una G-Wagon nyeupe, na umechukua tena Rolls Royce nyeupe, na ukasema hata baskeli siku ukitaka kuja kuchukua na yenyewe itabidi iwe nyeupe.
Yeah. Nyeupe. Itakuwa nyeupe. Yeah. Yeah, nyeupe ni rangi ambayo unajua rangi zinaongea, so nyeupe ni rangi ambayo kama inatuliza akili hivi, inatuliza kichwa. Unajua hata ukiingia hotelini umechoka basi safari ndefu, ukifika ukiona kile kitanda kimekula vitu white, unaona kama ah, acha nilale zangu. Lakini vitu rangi zikishakuwa nyingi kama kichwa uone hivi, huja experience hiyo, ukafika sehemu unakuta maua ni mengi kwenye kitanda, unaona kama mimi mwenyewe napenda nguo za rangi nyingi.
Inakuumiza kichwa.
Nikifika hata nyumbani kitanda rangi nyingi itakuwaje?
Yeah.
Of course.
Yeah.
So white kwa sababu ni rangi funny, clean, smart.
Kwenye harusi ya Jux nini kilitokea? Kwa sababu tuliona kuna clip ilikuwa viral sana on social media pale ambapo ni kama unamsalimia hivi unampa mkono, alafu kama akapishana nao.
Yeah. Alikuwa na shoot anaitwa Ambrose, ni cameraman wangu, talented boy.
Yeah.
Ndo ana clip ile full yote ambayo Diamond alikuja kwenye ile meza kwa sababu yangu, alinisalimia mimi kwanza, afa akaanza kuwasalimia vijana wengine. Sasa unajua mi vibe zangu zile nacheza, kuna muda kama leta mkono, inaonekana kama alikuwa hajanisalimia, lakini alianza kunisalimia mimi kwanza.
Oh yeah.
Yaani hata kama Diamond angekuwa ana vita na mimi, hawezi akaleta eti mambo hayo eti nifike eti kaukwepa mkono. Hawezi, haiwezekani.
Yeah.
It's true.
Tetema ile ya mwanzo kabisa uliwahi kuniambia kwenye interview ambayo tulifanya kwenye podcast kwamba ilikuwa ni ngoma ya Mwana FA Falsafa ambaye sasa hivi ni mheshimiwa naibu waziri.
Mwana FA, yeah.
Je, mlishawahi kukutana na labda akakwambia chochote kile? Lakini pia tukaona kafanyika remix, alikuwepo Patoranking, alikuwepo Zlatan I think, then pamoja na Diamond Platnumz, alafu ikaja ikatoka nyingine na Maluma.
Yeah. Yeah. Yeah.
Na umekuja kwenye Oh Mama Tetema. Najua wewe sio mtu mara nyingi wa kushare numbers, lakini unaweza ukatuambia leo ni Tetema ipi ambayo iliingiza mkwanja mrefu zaidi? Cause story ambayo mimi ninayo kwenye publishing, Tetema ni moja kati ya ngoma ambayo iliingiza hela nyingi sana. So tuanzie kwanza hapo kwa Mwana FA mpaka kufika kwenye mkwanja.
Yeah, kwa Mwana FA, mheshimiwa, maana sasa hivi sio Mwana FA tu. Ilikuwa beat ni yake na kuna madogo walifanya ile aya twende tetema, oh mama tetema, lakini haikuwa ni hook. Unajua zamani kulikuwa kuna mitindo biti likipigwa una sauti unazifanya mtu lakini inakuwa ndani ya biti. Kalimba kalimba pampa kalimba kalimba inaingia ndani ya biti kama unaisikia kama uisikii. So ndo walifanya hivyo. Ikawa kama kwenye phone chini sana ambayo ilikuwa ni kama iko ndani ya beat kama ki intro. Mimi nilivyosikia nikaona kabisa hapa kuna jambo.
Jambo.
Nilikuwa ndo natoka studio. Nilivyosikia nikamwambia Zombie bana mimi nataka nifanye huko. Akaniambia hapana, hiyo ya watu hiyo. Nikamwambia basi naomba mimi niimbie juu, afu tutabadilisha beat. Ndo akanikubalia. Lakini ulikuwa ni mtego, nilikuwa sina plan ya kubadilisha kitu. Kwa nilichukua Nikaenda nayo Surprise Music zamani wakati studio yangu iko Sinza. Nikafanya na Don, unamuona hapo nyuma. Ndo alinifanyia vocal. Sababu S2kizzy alinikimbia, alikuwa hata kwenye masaa ya kujihusisha vocal alikuwa hataki. Kwa vocal alifanyaga Don kwenye studio ya Surprise. Na vocal tulivyozifanya pale, alivyozimix Don pale na alivyoziwekaga pale, alipotezaga data, alipotezaga kila kitu. Kwa zile vocal zilikuwa ziko ndani ya Beat vile vile.
Beat vile vile.
Hata tulivyo mix, Liza alivyo mix, alimix ile ikiwa ndani ya beat. Kwa mimi baada ya kuifanya, nikawa nataka Diamond afanye tena ngoma. Lakini hivyo msikizisha mara ya kwanza akaikataa. Alivyosikiza kidogo akamwambia hamna. Mwanza ilikuwa na kitu. Hii kama haiwezi kufikia ile. Nikasema hapa ndamshawishi vipi ukiongozi? Kwa sababu nilikuwa nataka nirudi na wimbo Baada ya kufungiwa ile nirudi na ngoma nyingine.
mwingine.
Na mimi nilikuwa nishafanya Tetema. Sasa uzuri nikamcheki Zombie, nikamwambia vipi? Akamwambia mwanangu nilikwambia kabisa hiyo ya watu. Sasa nikasema sawa. Tukawa tunaenda Iringa nadhani Wasafi Festival. Nikaplay ngoma kwenye tour bus. Kijiji kizima kiliamka. No marudia. Hebu nanifuata. Oya. Hii ipi? Nikamwambia ipi? Nilikupa ukakataa. Ah, natia verse. Ah, natia verse. Nikamwambia sawa. Tulipofika Iringa akaanza kipande kidogo, tetema. Yani kama vile generator, tetema kama mwizi kakupiga ngeta. Akaishia hapo hapo. Mistari hiyo hiyo tu.
Akamaliza.
Kwa sababu tulikuwa tunatakiwa tuwahi kwenye show. Zombie akata ananiambia, mi afu S2kizzy alikuwa hajafanya ile kazi proper na Diamond kipindi hicho. Alikuwa tu amempa beat. Nadhani ni beat alikuwa amempa ya Vanessa Far Away.
Far Away ile. Yeah.
Lakini kwa kwenye album, so it was not that evil. Kwa hiyo sasa Zombie akata anaongea yale maneno, nikakata kile kipande tu cha Diamond.